Mpendwa, mahali popote pale ulipo, na kusalimia habari yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji James Lubadanja, ni chaplain katika chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam CCT. Ninamshukuru Mungu, ninaye mchungaji mwenzangu hapa, Mchungaji Richard Hananja. Ni mchungaji mwenzangu ambaye tarehe 25 atakuwa akizungumza na vijana ambao wanamaliza na wanakwenda huko duniani kwa ajili ya kutumika. Lakini pia Jumapili ya tarehe 26 ya mwezi huu wa sita, Mchungaji Hananja tutakuwa naye katika chaplaincy yetu ibada ya kwanza saa 1 hadi saa 3:30. Kuna ujumbe ambao Mungu ameweka ndani, atakuwa akizungumza na hawa wapendwa tulio nao hapa chuo kikuu na wale walio nje ya chuo kikuu. Lakini pia saa 4 asubuhi katika chaplaincy ibada ya pili atakuwa akizungumza neno la Mungu. Basi mchungaji, nikukaribishe usalimie watazamaji na wanaosikiliza wa kufahamu, na kama kuna jambo lolote basi tuwafahamishe.
Mimi ni mchungaji Richard Jackson Hananja, mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Nimestaafu kwa hiari. Wakati mwingine watu wameniuliza bado miaka 5 kufanya kazi, lakini nikaona inatosha, ngoja nistaafu. Watu wakasema kwa nini umestaafu mapema kwa hiari? Nikasema kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Kuna wakati nahitajika kuridhika. Unaweza ukailamba sahani ukapata aibu. Kwa hiyo inatosha wakati mwingine. Tunahitaji vijana wafanye kazi. Na Biblia inaandika, nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Nahitaji vijana wafanye kazi. Sisi tubaki kama washauri au watu wa kutia moyo. Lakini kwa sasa nipo hapa nyumbani kwangu Madale, Wazo Hill. Huduma ambayo nafanya sikana kwamba nimestaafu kufanya kazi ya Mungu. Ila katiba ni ajira, Biblia ni huduma. Biblia itabaki kumtumikia Mungu, lakini katiba kuna muda wake na muda wa ajira. Kwa hiyo sasa nafanya ile huduma ya kibiblia na ninawashukuru CCT kwa kuandaa jambo hili la msingi la kuzungumza na vijana wetu. Na huwa nasema mara nyingi kwamba mwanadamu amegawanyika katika sehemu kuu tatu. Utoto, lakini wakati mwingine utoto nauita utumwa. Yaani mtoto kama wazazi wanakula panya naye atakula panya, hana maamuzi. Ndio maana watoto ungewaacha waamue menu yao usingewaweza. Wengine wangesema sausage, wengine wanataka pizza. Kwa hiyo unawaamulia kitu cha kula, hao ni watumwa. Lakini tuna hatua ya pili ya ujana. Ujana ni ulimwengu wa maswali. Na nimesema kuna maswali 39 ujanani. Swali la kwanza, vijana wengi hawaendi kanisani kwa sababu hakuna majibu ya maswali yao. Wanataka majibu ya haraka. Swali la pili, kiwango cha elimu na kazi anayofanya na mshahara anaolipwa havifanani. Kwa hiyo kwake inamtengenezea msongo. Swali la tatu la kijana ni muoe nani, niolewe na nani? Ndio nilisema ukikosea umepanda gari ya mkaa. Gari ya mkaa kila wakati vikao. Yaani lazima kijana apate majibu. Kwenye makanisa na kwa wazazi, chuo, anapelekwa kwa ajili ya kupata majibu ya maswali yake ya maisha. Na kwenye Zaburi ya 20 anasema vizuri Daudi, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Tafsiri ya dhiki kwamba changamoto. Hii dunia sio kana kwamba tuko paradiso. Bado tupo duniani, changamoto ni lazima. Ukiona unatembea duniani unakataa changamoto, basi ujue shetani shemeji yako. Kama sio shemeji yako, changamoto ni lazima. Kwa hiyo tunasema na vijana ambao wanapita kwenye changamoto, na hakuna umri ambao mwanadamu anaukumbuka kama ujana. Hawezi kukumbuka utoto, hawezi kukumbuka uzee, anakumbuka ujana. Hiki kipindi cha mpito cha kutoka utoto kwenda utu uzima kuna mambo mengi. Lakini cha msingi hasa wale wanaomaliza, tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya elimu. Elimu ni muhimu sana. Makosa mengi yanafanyika duniani kwa kukosa elimu. Hata Wayahudi waliomuua Yesu msalabani aliwasamehe kwa sababu walikuwa hawana elimu, hawana ufahamu. Akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kwa hiyo tunachofanya, elimu inamtengeneza mtu ukombozi wa fikra, ndio jambo la kwanza. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Ukipata elimu ya degree ya kwanza, sioni sababu ya kusikitika duniani. Hata Yesu alipomwambia Petro shusha nyavu, hakumwambia shusha mikono. Elimu ni wavu tayari. Huo wavu kaushushe kwenye dunia, Yesu ajaze samaki. Usinungunike na elimu ambayo umeipata. Una degree moja, una dunia yote iko mikononi mwako. Hata kwa MC bora msomi huwezi pia. Mimi Tanzania ya viwanda, kiwanda changu mdomo. Na nasema maisha yanaendelea. Kwa hiyo wewe msomi mwenye degree moja, degree mbili, usikate tamaa. Ndio unaanza maisha kupeleka wavu duniani watu wajaze samaki. Usinungunike kwamba hakuna ajira.
Kazi zipo, wewe sema hakuna ajira. Ubongo wako na akili yako ni kazi. Mungu anapomuumba mwanadamu anawekeza mambo manne. Jambo la kwanza, roho. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Roho wa Mungu akuwezeshe kwanza kumcha Mungu. Jambo la kwanza. Hata uwe na elimu, hata uwe na fedha, hata uwe na nini, kama hujamcha Mungu utaingia kwenye maangamizi. Kwa hiyo roho wa Mungu anawekwa kama kengele ndani yako kukupa tahadhari. Kwa hiyo mche Mungu. Na kumcha Mungu sio kwenda kwenye makanisa tu kila wakati. Kumcha Mungu iko kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Vitu vitano hivyo. Ukichukia uovu, uchukie sio kukataa, kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Ukivichukia hivyo sasa ndio tafuta kazi. Kwenye kazi, kila kazi kuna faida. Anaandika Suleiman kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 13. Bali maneno matupu huleta hasara. Hakuna kazi ambayo haina maana duniani. Na elimu unayo lazima utasonga mbele tu. Mimi hapa nimeacha kazi lakini bado nafanya huduma na dunia inanijua. Baada ya mwaka mmoja nimeitwa mpaka nje ya nchi ambayo sikutarajia siku moja nitaenda. Watanilipia tiketi lakini na mdomo ndio kiwanda changu. Nafanya kazi kwa bidii. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 29, afanyaye kazi kwa bidii atakaa pamoja na wafalme. Hakuna maombi ya kupokea gari ya kuokota wala nyumba ya kuokota. Unahitajika ufanye kazi, na ndio maana Yesu alisema kwenye Mithali kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa. Jambo la maombi ni jambo la maombi ni jambo la kumuita Mungu afanye njia. Lakini jambo la kutafuta ni lazima, ni jambo la kimwili. Tafuteni, fanya juhudi ya kutafuta, sio umekaa. Lakini bisheni jambo la imani kwamba Mungu anaweza, usikate tamaa. Kwa hiyo nakutakia mema kijana, uje siku ile ya tarehe 25 tuzungumze, tutiane moyo kwa safari ya mbinguni. Elimu ulionayo ni wavu, wakuwezeshe Mungu ujaze samaki. Petro angekuwa hana wavu, Yesu asingemwambia shusha mikono, angepata samaki wawili. Lakini shusha wavu. Wewe unalalamika hakuna kazi, una wavu? Hujaandika hata bango MC wa kimataifa, msomi. Watu watakutafuta, utapata fedha tu, watu wana shughuli zao. Lazima upate jina duniani. Mpiga picha, jamii ikupe jina. Engineer, jamii ikupe jina. Mtangazaji, jamii ikupe jina. Mwimbaji binafsi, jamii ikupe jina. Usibaki na jina moja, usife duniani na jina uliopewa na wazazi. Tafuta jina kwenye jamii na dunia hii. Jina jema. Heri hapa, chagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa hiyo wewe lazima utengeneze jina kwenye maisha. Usife kama nyau. Nyau anabaki na jina moja la nyau. Ufe na jina lingine. Mimi hapa naitwa mchungaji saizi Richard Hananja, nimepata jina na jamii na dunia. Lakini pia naitwa rais wa mtaa Kifaozi, mateja na watumikia wananiita hivi. Lakini naitwa pia mmiliki wa mgahawa ugali jero mboga kwenu. Nimewatengezea mgahawa, anakuja na ugali mboga anakuja nayo ugali uko pale. Wa mateja wale wanaotumia ARV. Kwa hiyo tayari jamii inanipa jina. Rais wa mtaa waliandika bango wa Kifaozi. Elimu yako ikupatie jina kwenye jamii, jina jema. Heri kuchagua jina jema. Kwa hiyo elimu yako kijana ndio unaanza maisha, ni wavu. Ukitumia vizuri dunia inajaza samaki. Lakini pia kwa watu wazima ni umri wa kumtumikia Mungu. Ni umri wa kupanda. Mali tulionayo ni kwa ajili ya Mungu. Maisha tulionayo ni kwa ajili ya Mungu. Hatupo duniani kwa ajili yetu wenyewe. Tumeletwa duniani kwa ajili ya wengine. Paulo anaandika kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe. Kwa hiyo hata hakuna sala bora duniani kama sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni. Yesu hakusema baba yangu uliye mbinguni. Alijiombea yeye kwa ajili ya wengine. Utupe leo riziki yetu ya kila siku au mkate, hakusema unipe leo. Ubinafsi umeua safari nyingi ya maisha ya wanadamu. Yaani sisi tunajipenda wenyewe. Tupo duniani sisi watu wazima kumtumikia Mungu kwa mali, kwa ufahamu na kile chochote ambacho tunacho, uwezo wote ule tumtumikie Mungu kwa vyote tulivyo navyo, ili tuwafanye wengine wamjue Mungu, wengine wasonge mbele kama sisi tulivyomjua Mungu. Na ametukabidhi hivyo kwa ajili ya safari ya vijana wetu na maisha ya ndugu zetu. Kwa hiyo sisi watu wazima tutumike kuwafanya wengine wamjue Mungu kwa mali zetu na kila kitu. Na Biblia inasema vizuri kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10, walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo tunaridhika na vitu hivyo. Lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na mali zenye kudhuru ziwazotazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Tupo hapa duniani kwa ajili ya wengine, na tunakwenda kanisani tupate majibu ya maswali yetu. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Ulimwengu huu ni ulimwengu wa maswali. Hapa hatuishi paradiso. Njooni tutiane moyo, njooni tusonge mbele pamoja, tuwainue na wengine, tutumie mali zetu, tutumie akili yetu na kila kitu ambacho Mungu ametupa kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yetu.
Kwa hiyo ninawakaribisha watu wazima wenzangu, kile ambacho unacho, madhabahu si lazima upande madhabahuni, lakini kwa fedha yako na kila kitu ulicho nacho unaweza kumtumikia Mungu. Na haya ndiyo maisha ambayo Mungu yanamfurahisha. Ndio maana wakati mwingine anasema nilipokuwa gerezani hamkuja kunitazama. Yesu hajafungwa gerezani. Wako watu wako kwenye magereza ya upagani, wakati mwingine wanauana kwa sababu hawana nafasi ya Mungu mioyoni mwao. Hata hawa tunasema panya road leo ni nafasi ya Mungu tu imekosekana. Mtu akiwa na nafasi ya Mungu, anayemcha Mungu afanane na mtu asiyemcha Mungu. Tuwawezeshe watu wengine wamche Mungu. Anayemcha Mungu ni mtu sasa aliyemaliza form 4 amepata 0. Hawezi kufanana na darasa 7 aliyepata A. Yeye mambo mengine kidogo atayajua. Kwa hiyo lazima tuwafanye watu wamche Mungu. Tunawafanyaje? Kwa mali yetu na kila kitu tulicho nacho. Njooni watu wazima wenzangu, njooni kile ambacho Mungu ametutuma tukitoe kwa ajili ya wengine na wengine wamjue Mungu aliye hai.